Tayari. Mtazamaji wa Global TV, sisi baada ya kushiba pilau, kazi yetu ni moja tu ya kuendelea kuonyesha maandalizi ya watu wanapojiandaa kwa ajili ya kwenda kutoka jasho kidogo na kumshukuru Mungu kwa kutoka nje, wanasema out wakati mwingine kwa Kiingereza. Leo hii tupo na Kizibo ambaye yeye anafanya maandalizi ya kutoka. Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatufurahisha ni namna ambavyo anakuwa ananyoa, na leo hii tumeamua tuje hapa anaponyoa yeye tuone leo atatoka na staili gani huku jijini Arusha, kwa sababu yeye ni Chalii wa Ara mwenye muonekano tofauti anaponyoa. Kwa udhamini mkubwa Vodacom wanakuambia kwamba katika msimu huu wa sikukuu jipambe na zawadi za SMS na dakika kibao na GB za kutosha unaponunua smart kitochi kutoka mtandao super zaidi kwa shilingi 45,000 tu ya Tanzania. Vodacom, ukienda kwenye maduka yao hayo yote unaweza kupata simu hizo ambazo zitakupa nafasi ya wewe kutumia mtandao wenye kasi zaidi wa 4G kwa smart kitochi, inamaanisha smartphone ambazo zinakuwa zina button. Sasa Kizibo, leo hii tunataka tufahamu kwamba unatoka na staili gani. Tumeona kwanza umeshavaa Kimasai. Hivi ndivyo ambavyo huwa unavaa siku zote?
Ndivyo vinavyovaa.
Unavyovaa, sawa, tumeelewa hivyo hivyo.
Vinavyovaa.
Ni punguza pressure bana, mwaka umeshauona.
Hamna, huu mwaka mimi sijautarajia.
Hujatarajia?
Maana nashangaa tu ghafla eti pap. Nini tena?
Endelea, endelea boss. Kwa hiyo leo hii unataka kutoka na mnyoo gani ambao umeshamuelekeza kinyozi wetu?
Hapa nilikuwa napiga mahesabu ya kunyoa nusu kaputi. Lakini nikaona bado ile ile style ya matajiri wadogo wachache sana bado inabamba, bado inahitajika, wanahitaji.
Nusu kaputi ni staili gani?
Nusu kaputi ni ile style moja ambayo upande mmoja utakuwa ni kipara, upande mmoja itakuwa ni nywele, au kwa maana nyingine unapenda kuita kilichomkuta mpangaji mwenye nyumba bado hakijamkuta.
Hizo style unazibuni mwenyewe au ni maarufu kwa majina hayo?
Ni mimi tu mwenyewe yani.
Si ndio? Okay. Na mara zote kinyozi wako ni huyu huyu au umekuwa ukibadilisha?
Sijaibadilisha. Hapana.
Si ndio?
Kinyozi wangu ni huyu mwanzo mwenga.
Mwanzo mwengi. Unaweza kumuelezeaje huyu kinyozi?
Huyu kinyozi bana ndo kinyozi alionifanya kwanza nikawa maarufu kiukweli. Niseme Mungu ndo kinyozi wa kwanza siku hiyo, yani nimekaa tu nafikiria ninyweje nitoke tu siku hiyo mjini. Nikaja hapa nikadondoka nikamwambia ninyoe hivi. Hakuniwaza yani kutokana na aliona kabisa nina nia.
Siku ya kwanza uliniambia kabisa kinyozi wako ni mchungaji. Ndio huyu au leo umeleta kwa mtu mwingine?
Kama unavyomuona, nahisi unamuona anajieleza tu kwa muonekano, ndo huyu huyu.
Ulianzaje kumshawishi kunyoa minyoo ambayo inatafsiriwa kama ni ya kihuni na yeye akiwa ni mchungaji?
Hivi kwanza unamuelewa muhuni ni nani? Muhuni ni mtu yoyote anayeeleweka. Huyo anaitwa muhuni. Kwa hiyo siku nilivyokuja tu hapa nikamwambia father, naomba ninyoe hivi na hivi. Akanieleza ni kwa sababu gani unanyoa hivi. Unajua hiyo ni kali sana, hiyo nilipenda alivyoniuliza.
Usitikise kichwa ili aendelee sasa.
Yeah. Alivyoniuliza kwa sababu gani unanyoa hivi, nikamueleza kabisa sababu kwamba hii nataka nikatoke kwenye sanaa, naenda kwenye sanaa kufanya vichekesho. Sana sana ni vichekesho, kuimba, nini, mambo mengi. Akaniambia kama ni kweli unafanya kwa nia hiyo na kunyoa. Na alininyoa na siku tu nimetoka hivi.
Okay.
Na ndo mwanzo wenyewe kunijua wenyewe.
Tunaona huu mnyoo umeshakamilika. Huu ndio ule ulisema kwamba nini mwenye nyumba kafanyaje?
Hapana.
Huu sio mpangaji ka.
Usio ule wa kilichomkuta mpangaji mwenye nyumba bado. Hii ni ya matajiri wadogo wachache sana.
Wadogo wachache sana.
Wachache, wewe ushawaona?
Kwa hiyo sifa ya tajiri anakuwa
Wewe umekuja, wewe wote kwa umekuja huko umeona wangapi wako kama mimi?
matajiri wachache sana.
Wachache. Onyesha reaction ile wachache sana.
Wachache sana. Mmoja wapo ni wewe. Kwa hiyo hichi kipala cha hapa katikati kinamaanisha nini?
Ndio hiyo sasa matajiri wadogo wachache sana. Maana tumeshazoesha mafogo nini.
Mafuko huko na
Afu watu wenye degree la sasa mimi sina degree maana ni majaliwa.
si ndio?
Degree ni majaliwa.
Degree ni majaliwa. Okay, poa. Brother, tumishi sasa hapa inabidi tubadilishe hata lugha. Habari yako?
Nzuri.
Unazungumziaje namna ambavyo mwaka 2020 ulivyoingia?
Mwaka 2020 namshukuru Mungu kwamba mpaka hapa ametupigania, mpaka hapa tulikofika. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa tunaenda kuingia mwaka 2020.
2020.
Yes.
Wakati tumekutana na ndugu yetu mtaani alisema kwamba wewe ndo unamnyoa, lakini kumnyoa haikuwa kivutio sisi kuja kufuatilia na kufika hapa ofisini.
Sawa.
Baada ya kutuambia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, pia ni mchungaji, unasimamia kanisa lakini unaimba kwaya, hivyo ikatushawishi kwamba kuna uwezekano watu wakatafsiri huu ni uhuni au vijana wananyoa hivi ni wahuni.
Yeah.
Inakuwaje wananyolewa na mtumishi wa Mungu?
Ni sawa, alivyokuja mimi akaniambia ni msanii. Na hapa hii ni kazi kama kazi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba akinyoa hivi kwamba tayari hata labda ametenda dhambi au ni nini.
Okay.
Hapana, kwa sababu ni msanii naye amejieleza kama alivyojieleza, basi nilimnyoa kutokana na yeye anavyotaka staili yake ya kunyoa kama msanii.
Kisha kwamba mimi ni msanii.
Na kwenye Biblia kuna sehemu wanasema usinyoe denge sio na nini. Hii sio denge kweli?
Haimaanishi kwamba ukinyoa hivyo kwamba tayari umekosea. Kwenye Biblia sijaona kana kwamba ukinyoa staili hii umefanya dhambi.
Okay.
Unaona eh? Ila kwa kutokana na kazi yake anayoifanya ndio maana ananyoa hivi ni sawa.
Ni sawa.
Tofauti na mtu ambaye ananyoa ambaye hana maana yoyote ya kunyoa vile, ila ananyoa kwa kuiga staili ambayo haina maana. Lakini huyu ananyoa kutokana na kazi yake.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nimemnyoa kutokana na jinsi ambavyo yeye anataka.
Kizibo ni kijana namna gani? Kwa sababu wewe ni mtumishi na unakaa naye mtaani.
Kizibo ninavyomfahamu mimi ni kijana ambaye yuko vizuri, anajituma, anafanya kazi yake vizuri. Hana sifa mbaya kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo ni kijana mzuri tu kwa mimi ambavyo ni jinsi ninavyomfahamu.
Unavyomfahamu. Okay, tumalizie kwa majina na huduma yako, labda unaitoa wapi na nini ili watu waendelee kufahamu zaidi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Lazaro Shango, mwimbaji wa nyimbo za Injili Lazaro Shango, na albamu yangu inajulikana Mkimbilie Yesu. Ni mtumishi ambaye namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, pia ni pastor. Niko katika kanisa la Brilliance Church. Kwa hiyo hii ni saluni yangu. Kwa wakati mwingine nakuwa hapa kwa ajili ya kufanya huduma hii pia.
Okay, watakie heri ya mwaka mpya waumini wako wa kanisa, lakini pia na watu wote wa Tanzania. Baraka za Bwana ziwe juu yao.
Kwa ujumla wote ninawatakia baraka za Bwana kwa huu mwaka tunaoingia 2020. Kila mmoja ambaye amepata neema hii, amepata neema kumaliza mwaka salama. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Swali ya kizushi sasa, mwisho kabisa, shingapi kunyoa hivi? Kwa sababu hajamaliza nywele zote.
Mimi ndo msanii pekee ninyenyoa bei kichele. We. Mimi ndo msanii pekee ninyenyoa bei kichele kuliko nyie.
Kwa nini?
Nani? Sifagili matambo, sifagili manjonjo.
Kwa hiyo ni shingapi?
Gwashi turejo.
Radio ikiwa shilingi ngapi maana yake?
Ongea sana pastor Bondo.
Pastor ni shilingi ngapi?
Kwa sababu ni kijana wa nyumbani, kwa jinsi ambavyo anavyonyoa ni 2000 tu.
2000 tu. Na huwa una ingine unawanyoa au ni yeye tu wa minyoo hii?
Kwa kweli kwa hapa sijapata kijana mwingine ambaye amenyoa staili hii, ila ni yeye peke yake.
Yeye peke yake.
Ndio.
Sio style hii tu. Hata ingine tofauti.
Story tu sio sababu. Kuna siku nimekutaka kanyoa hapa tu.
Ndio. Hata staili nyingine ambayo pia ananyoa nusu upande mmoja.
Ananyoa nusu. Yote unamnyoa. Yote unamnyoa wewe.
Sijamnyoa kijana mwingine tofauti na yeye, ni yeye peke yake.
Tofauti na yeye. Okay.
Ndio.
Ananikubali.
Basi sawa, wamekusababishia Global TV imekufikia. Kwa hiyo kazi nzuri umefanya, ndio maana tumeona.
Nashukuru sana.
Okay, Kizibo tunamaliza. Siku yako wewe ya mwaka mpya leo hii. Ukitoka hapa saluni kipi kinafuata?
Mimi naenda zangu tu kuvunga na masela hapo Lost. Mida ya saa bei naenda zangu kuvunga na lala.
Unalala. Hauna mambo mingi.
Nalala. Sinaga mambo mengi.
Okay, sawa bana. Sisi tunataka tumalize. Kuna kitu ambacho tunataka kuambia Tanzania?
Oi.
Okay.
Wanasemaje? Chuga ni moja, Arusha ni nyingi. Haikatai katiki.
Okay, poa. Huyo ndo kijana kutoka Arusha anafahamika kwa jina la Kizibo ambaye anafanya sanaa ya uchekeshaji, lakini pia tumepata nafasi ya yeye kuongea naye kwa usomeni mkubwa Vodacom ambao anakuambia msimu huu wa sikukuu jipambe na zawadi za SMS, dakika na GB za kutosha unaponunua smart kitochi kutoka mtandao super zaidi wa Vodacom kwa shilingi 45,000 tu kutoka maduka yao yote yaliyopo nchini unaweza ukajipatia smart kitochi.
Mimi mitandao ya kijamii.
Mimi nishajipatia yangu kutoka kwa Benego ambaye ni mfanyakazi wa Vodacom kutoka Arusha, kanipa ni experience 4G ya kitochi ambayo na uwezo wa download application tofauti tofauti kupitia software ambayo ipo mle inaitwa Kaios pamoja na Kesto ambazo zinipa nafasi ya mimi kudownload zile program na kuzitumia vizuri sana. Na wewe jipatie kitochi chako bana. Nitakorumba The Babas na nikutakia heri ya mwaka mpya mwaka 2020. Kwa heri.
Yes, tangu vipi hata.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.